Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.
Jambo la kwanza kabisa, ili tuweze kumzalia Bwana matunda, lazima sisi tuwe kwake matunda yenye kibali. Lazima kwanza sisi kwake tuwe matunda yenye kibali. Manake sisi mbele zake tuonekane kwamba tunakubalika kwake, tuna matendo mema, mwenendo mwema baada ya kuokoka. Unajua, katika kitabu cha Tito 2:11 mpaka mstari ule wa 14 anazungumzia wokovu unaopatikana kwa neema. Anasema kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Ni Tito 2 mstari wa 11 mpaka wa 14. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Sawa sawa. Hiyo neema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Hiyo neema yatufundisha kukataa dhambi. Kwa akili zetu na kwa nguvu zetu hatuwezi kushinda dhambi, hatuwezi kuikataa dhambi, hatuwezi kuishi maisha matakatifu kwa akili zetu, kwa uwezo wetu na kwa nguvu zetu. Hatuwezi, hatuwezi. Lakini Bwana ashukuriwe aliyeleta neema. Hiyo neema ilipofunuliwa kwa kuja kwake Kristo, kwa kukubali kwake kufa msalabani kwa sababu ya ile mauti yake na damu iliyomwagika, kwa kupigiliwa taji ya miiba kichwani na kutobolewa kwa mkuki kwenye ubavu wake na kuchapwa mijeledi na misumari iliyogongomelewa, ikamwagika damu. Ile damu ikasababisha malipo ya ukombozi, kulipa gharama ya uovu na dhambi. Tulikuwa ni watu wa kwenda kuhukumiwa kwenda jehanamu milele, akatukomboa, akatununua, akatulipia deni. Kwa neema ya Bwana tukawa tumeokolewa, na ile neema ndiyo inayotufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Na hakuna mtu awaye yote ambaye kabla hajaokoka anaweza kushinda dhambi. Hakuna. Na ndio maana leo kama kuna mtu ambaye hajaokoka hapa, baada ya mahubiri haya inabidi akubali kumpa Yesu maisha, akutane na hii neema, maana imefunuliwa kwake leo hii. Ni lazima uokoke. Usipookoka huwezi kushinda dhambi. Tulijaribu sana tukashindwa, tulipambana tukashindwa, tulivaa misalaba miwili mitatu mitatu. Nilikuwa navaa rozari tatu tatu kabisa, natembea nazo, wananicheka. Rafiki zangu walikuwa wananicheka wakati niko dukani nauza, watu wameuza misalaba mitatu iko hapa. Yaani natamani niwe mtakatifu, natamani nitembee kwa utaratibu kama na yani kama kwa unyenyekevu fulani. Natamani kisimama nisimame hivi kama na vile ile sanamu ya Mtakatifu Joseph nilivyokuwa kule nilikuwa nasali kule, anakaa hivi na fimbo yake ameshika namna hii. Yeye ukiangalia sanamu ya Petro, sanamu ya nani, zimetengenezwa na wanadamu zikawekwa zikae mle. Nilikuwa nazipenda na mimi niwe mnyenyekevu kama wale, lakini sikuweza kushinda dhambi. Mchana una act utakatifu, usiku unafanya dhambi. Kwenye hadharani una act utakatifu, ukiingia chochoroni unafanya dhambi. Ndio maisha ya mwanadamu. Hawezi kuishi maisha matakatifu mpaka Yesu atakapoachilia neema. Nayo neema yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Lazima upokee neema ikufundishe ili tupate kuishi. Baada ya kufundishwa kukataa ubaya na tamaa za kidunia, anaendelea tupate kuishi kwa kiasi, Tunda la Roho na haki na utauwa, tupate kuishi kwa kiasi na haki. Haki ni kinyume na uovu, haki ni kinyume na uasi. Haki kwa kiasi na haki na utauwa, utakatifu katika ulimwengu huu wa sasa. Hata kama kuna madudu mengi duniani, imesema katika ulimwengu huu wa sasa, katika ile Tito 2 mstari wa 12 na 13 pale hapo.